TV. Sisi ni sisi.
Heshima zako kocha.
Amsamani kidogo.
Kidogo tu kocha. E bwana wewe, huu ni kocha wa GHA Bilombe. Kidogo yupo busy na maandalizi, anasema kwamba hawezi kusema chochote kwa muda huu, japo kwa dakika moja. Za saizi mzee.
Salama.
Ni heri. Hongereni kwanza.
Asante.
Sawa, sisi tunapiga tu story na mchezaji kutokana na mchezo ambao unaenda kutokea leo. Watu wote wanatambua kwamba hii ni kambi ya ni dabi ya kambi. Kwa tunataka tupate maoni baadhi ya wale wa staff technique ya Bilombe kutokana na mchezo wa leo.
Sawa, lakini mbona mmefika chelewa? Mmefika chelewa kulingana na wachezaji wako kwenye hatua ya mwisho ya kuingia uwanjani.
Okay.
Sasa sijui kama hayo mawazo yako ni ya wachezaji hawa aidha ni ya staff technique.
Ni kwamba tumetaka tu tujue jinsi gani wa timu nzima imejipanga kutokana na mchezo ambao wanaenda kucheza, kwa sababu imekuwa minongono mingi kwa upande na upande kwamba sisi tutashinda, sisi tutashinda, sisi ushindi lazima, na ndio maana tumekuja kwa ajili ya kujua jinsi gani watu wamejipanga na matarajio makubwa ya mechi ya leo.
Sawa, cha kwanza unapaswa kujua kwamba hii ni mechi.
Ndio.
Na mechi kuna vitu vitatu.
Mono sio lusha.
Mechi cha kwanza ni
Kushinda.
Kushinda, kushindwa na kugawa.
Ndio. Ndio kabisa.
Sasa kingine ni kwamba timu zote mbili ni timu bora.
Ndio.
Na kama ni timu bora na ni mara nyingi tumeshakutana na hii timu.
Ndio.
Kama tumeshakutana na hii timu, leo ni siku nyingine tunakutana na hii timu, na mara zote ambazo tulishawahi kucheza na hii timu haijawahi kutufunga.
Okay.
Na siku leo tena tunakuja kukutana nayo. Nguvu zetu ziko pale. Tunajipanga gisi tulivyojipanga, nao vile vile wamejipanga kivyao.
Ndio.
Lakini mshindi tutamuona uwanjani.
Okay.
Mshindi tutamuona uwanjani.
Lakini mbali na hiyo kuna ushindi wa uwanjani, lakini pia kuna ule ushindi mtu anaenda na kikosi chake anasema kwa kikosi hichi mimi kabisa hawa nao kwenda kucheza nao, na vizuri zaidi ni kwamba ni watu na wamudu, umewafunga sio chini ya mara moja. Yani umewafunga zaidi ya mara moja, ni watu ambao umezoea kuwafunga na unaamini pia kikosi chako. Ndo kwa maoni yao ya haraka haraka nilikuwa nataka kupata maoni kutokana na kikosi na mchezo ambao umecheza nao mwanzo. Utabiri wa mechi ya leo unautabiriaje pia?
Mimi mambo ya utabiri, kusema kwamba utabiri siwezi nikatabiri hivyo kwa sababu mimi ni mwanasoka, mimi ni mkufuzi. Hapa mimi na timu yangu, na imara na timu yangu na uhakika na timu yangu. Nimejipanga na nimenoa wachezaji na uhakika kwa kile ambacho nilichokifanya, lakini matokeo yote yatakuwa hapa uwanjani. Maana hata kama nini nilishakwambia kwamba nilishawahi kucheza na hawa, hakuna siku alishawahi kunifunga. Na vile gisi na kujaga na ndo gisi nilivyokuja. Na ndo gisi nilivyokuja. Yote haya natarajia kwamba ushindi ni lazima.
Okay.
Na ushindi unapatikana ndani ya dakika 90.
Okay.
Yani ndani ya dakika 90 ndo tunapata kila kitu.
Sawa, asante sana kwa muda wako, lakini ningependa watazamaji wajue hata basi jina lako.
Kwa majina mimi naitwa Tonto Rashidi. Tonto Rashidi.
Tonto Rashidi, kocha msaidizi.
Kocha msaidizi wa GHE Bilombe.
Asante sana mzee wangu, mimi nikutakie tu kila laheri kwenye mchezo wa siku ya leo.
Asante.
Bwana wewe, huyu alikuwa ni kocha msaidizi. Baada ya kumkosa kocha mkuu wa timu ya HHM Bilombe, imebidi tuongee na kocha msaidizi, na huyo hapo ametupea kwamba ushindi unapatikana ndani ya dakika 90 za mchezo. Ushindi haupatikani huku nje, bali unapatikana ndani ya dakika 90 za mchezo. Na alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya GHE Bilombe. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Boaz Director. Endelea kufuatilia Moz Public TV kwa ajili ya mengi ambayo yanayojiri hapa mjini kambini Nyarugusu. Asante.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la award, yani party litakalofanyika kuanzia saa 11 ya jioni mpaka majogoo. Masta wote watakuwepo. Unakosaje kwa mfano? Eti nini? Yani kempu patawaka, kempu patachimbika. Itakuwa ni siku ya furaha na ya kipekee kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Nifanyeje sasa? Usisubiri kuhadisiwa, wahi mapema kadi yako ushuhudie wasanii, modo, waigizaji na wengine wengi wakipewa live tuzo zao bila chenga.
Ili
Ni lini sasa?
Ni lini sasa?
Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024, Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi Jimmy ATM, Peter Americano, Boss ya Mboka, bila kumsahau One and All Beautiful in America Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769601998. Yaani ushindwe wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Moz Public TV, sisi ni sisi.